Nipende kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Oran Manase Njeza anayepambana akiwa bungeni kutuletea pia na kulisemea jimbo lake na kutuletea miradi ambayo leo tunazindua na mwenge wetu wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nishukuru waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi na wasimamizi wote ambao leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua mradi mkubwa wa kituo cha afya. Basi bila kupoteza muda, huu ni wakati wa kumkaribisha mbunge pia naye aongee kwa yale ambayo kweli analifanyia jimbo lake. Asante, karibu.
Mwenge wa Uhuru oye! Utengule oye! Mbalizi oye! Mbalizi oye! Mbeya oye! Mama Samia rais wetu oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, tunakushukuru sana kwa kutununulia kituo chetu cha afya. Lakini pende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa upendeleo anaotupa Mbeya vijijini, anaotupa jimbo letu la Mbeya vijijini ambao ndio wilaya ya Mbeya. Lakini kushukuru sana Mheshimiwa DC, wewe pamoja na timu yako akiwepo mkurugenzi, kwa utekelezaji kwa kweli mmezitendea haki pesa anazoleta Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais oye! Beno Malisa oye! Mkurugenzi Katemba oye! Madiwani oye! Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Hiki kituo cha afya ni kituo cha afya cha kimkakati kwa ajili ya kata ya Nsalala na kata ya Utengule Usongwe. Na Mheshimiwa Rais ametuahidi, waheshimiwa madiwani mlioko hapa, kwenye kata zetu zingine atatuletea pesa zingine kwa ajili ya kujenga vituo vya afya vya kimkakati kwa kata zote zilizobaki, na hiyo iko ndio kipaumbele chake. Na Mheshimiwa Rais vile vile amesema wananchi hatutasumbuka tena kwenye matibabu kwa sababu ana mpango wa kutuletea bima ya afya kwa wote, na hiyo ndio itakuwa mkombozi ambayo itahakikisha kuwa vituo vyetu vya afya vinatoa huduma nzuri kuliko sehemu nyingine yoyote. Tanzania oye! Afya oye! Kwa hiyo tuendelee ndugu zangu kumwombea Mheshimiwa Rais, anatuletea mengi mazuri na mengi makubwa kwenye vituo vya afya. Tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, lakini leo tuna hospitali ya wilaya, lakini tuna vituo vya afya ambavyo vimekamilika vingi tu na vinavyokuja navyo ni vingi. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa DC, kwa kweli kazi yako ni nzuri, unamuongoza mkurugenzi na hata madiwani nao, baraza la madiwani wanafanya kazi nzuri. Asante sana.
Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya safi! Afya safi! Wanawake oye! Mama Samia oye! Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo, wapendwa watumishi wa umma, mabibi na mabwana, wana habari, wananchi wapendwa sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa ninayo heshima kubwa kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa ujenzi wa zahanati. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali, ikiwa lengo ni pamoja na kujiridhisha kwanza juu ya thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na kuendana na uhalisia na matokeo ya mradi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umetembelea, umekagua pamoja na kujiridhisha kwenye hatua ya maendeleo ya mradi, sambamba na kuangalia ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kuendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo kwa hakika tunaendelea kuishuhudia wanambeya kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni pamoja na mradi huu. Ndugu zangu wapendwa, naomba tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi sana. Lakini pia nakupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na uongozi wa halmashauri kwa kuendelea kutenga fedha mapato ya ndani katika kusapoti na kuunga mkono miradi mbalimbali ya maendeleo. Hongereni sana wana halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ukaguzi wa kina ambao tumefanya, niseme kwenye nyaraka, mpangilio na nyaraka wenyewe zinajieleza, nyaraka zipo vizuri, hongereni. Lakini kwenye mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tumefanya ukaguzi, ipo sehemu mradi unaendelea vizuri, lakini hapo baadhi ya maeneo hususan kwenye upande wa finishing ambayo umeanza nayo bado makini unahitajika. Mwenge wa Uhuru tayari umetoa maelekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaagiza kwa sehemu ya marekebisho yote ambayo tumeelekeza, tunawapa idadi ya siku 5 kuhakikisha kwamba tayari marekebisho yote yamefanyika, na baada ya marekebisho hayo tupate picha kabla na baada pamoja na video ili kuona ni kwa namna gani marekebisho yamefanyika, sambamba na taarifa ya marekebisho yote ambayo yametolewa katika wilaya yako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, natambua Mheshimiwa Rais anayo mapenzi ya dhati kwa ndugu wananchi wapendwa. Mwenge wa Uhuru umekuja kuongeza matumaini. Tuna imani mradi huu utakapokamilika kwa wakati, tutaenda kuwasaidia wananchi katika upatikanaji wa huduma za afya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu tumeridhika na uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wetu.